KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, tupo na GIGY Money, tuko na Masha. Habari zenu jamani?
Salama.
Mmependeza.
Kama unavyotuona tumesweti, tumetoka kubaluza kwenye kibao kata cha Mashea. Ndio hivyo.
Watu wengi wanasema kwamba nyinyi bwana hamuendagi kwenye vitu, lakini kwa Mama Shea.
Wao mtu gani?
Watu bwana.
Sasa huyo Mama Shea yenyewe si mswahili mwenzetu.
Ehe.
Tunamwachaje kwenye jambo mwenyewe?
Yaani kwa
Jambo lake tulilibeba juu juu.
Tusingekuja sisi, angekuja nani ambaye ana ukubwa?
Angekuja nani? Na sisi ndo waswahili wenzake.
Na sisi ndo tulijifanya tunajua kumpa misaada.
Ehe, na sisi ndo pambe zake. Leo Mama Shea ameijua mbivu, ameijua na mbichi.
Ukitoa misaada toa na utu. Amemjua nani mbaya nani mzuri, amejua ndugu zake na maadui zake. Yaani kuna muda unavomsupport mtu kwenye mambo ya kufanya sijui abaluze na wewe mbaluzie.
Mbaluzie kabisa.
Na tumeona mmetoka mbali na mmemfuata Mama Shea.
Sisi tunakaa mbali na ni mastaa wakubwa, lakini tuna utu, tuna marafiki na tuna watu tunawapenda.
Kama nini?
Mashea si hawezi kutulipa, ila tunampenda sana. Kama Masha ndo mwambii kitu. Mimi ndo ui, hata kitaka ile wiki tulovaa hapa tunamvulia.
Kabisa.
Tumeona Masha pale alimsupport kwa kumnunulia simu, ni jambo zuri sana. Umemsupport sana Mama Shea kwa namna moja nzuri. Wewe unazungumzaje kuhusiana na Mama Shea, namna ambavyo mmekutana mpaka mkafikia hatua ya kuconnect, mpaka mkafikia hatua ya kununua mpaka simu, imekuwaje?
Kiukweli ni upendo tu, kwa sababu Mashea ni mtu mzuri, Mashea ni mcheshi, ana baya. Yaani mimi ninachompendea yeye ni uchizi, uchizi wake ni kwenda kutafuta hela. Basi, alafu mimi nampenda mkweli, sababu sisi tunajua na Gigi tunapendaga watu wa kweli, tupendagi mambo ya kuongopa ongopa.
Yeah, na pia kuna muda watu wanaweza kutumisa ndasturi kama vichaa, lakini kuna watu wana maisha magumu na tunawasupport.
Kabisa.
Tumeona watu wameshangaa kweli wamefika na mmetia timu, na kweli watu waamini kwamba mna show love kweli kwa watu ambao wako chini.
Tushaenda kwa mastaa kibao kudadeki zao na lolote, bwana tumsupport Mashea tu.
Wewe unazungumziaje kwa wasanii ambao wana support watu mwisho wa siku wanawaacha? Wewe unazungumzaje?
Hatuna cha kuwazungumzia sisi, wazazi wao.
Hatuna cha kuwazungumzia.
Wao wanakuwa na wao ndo wanaandaa kadi, wanajua na wahitaji.
Sisi hatujawazaa, hatujawazaa. Wana wazazi wao, wana baba wao, wana mama wao.
Sisi Mama Shea katuhitaji, tumekuja na ametuambia kabla hajaandaa shughuli.
Ni katuhitaji, ametualika kabla hajaandaa shughuli.
Kwa
Na kuna wasanii wengine wanaalikwa na hawaendi.
si wao, sisi wasanii tu, sisi ni vioo dia, sisi pia ni galika dia, sisi ni moto.
Kabisa.
Wewe
Yaani wewe ukitualika na kama ukiwa pambe yetu unavyotaka wewe na sisi ndo tunataka.
unafikia tu alikuwa tutaangalia na una play vipi kwenye maisha yangu. Yaani kama Masha mtu akiumwa hayupo. Yaani kama yeye kana matatizo hayupo. Kwa nini shughuli yako niwepo? Hamna. Kama upo mimi kwenye shida la za nini? Yaani mimi niko hivyo pia. Na huyu yuko hivyo hivyo. Si mapacha kwanza. Watu wafanana nini?
Na pale mnaona mmeahidi kwamba mtampa zawadi baada ya usiku ya leo.
Yule hata sio kuahidiwa, ana zawadi, yani akisema tuingie ndani kwake kila kitu.
Kila siku kila lazima tumpe.
Yaani kila kitu tumemzawadia.
Ndio maana leo tumekuwa hatuna cha kumpa. Leo hatuna zawadi, tushampa zawadi tayari.
Pale tumempa pesa pia, yani ukiona pale wigi alovaa pia zawadi kutoka kwa Zawadi. Mwenyewe simu alioishika zawadi kutoka kwa Masha.
Kazi tuliompa tu milele ni zawadi tosha.
Kazi yake ya kuingiza kila wiki ana 500,000.
Kwa sababu yeye anafanya kazi conference mpaka kufa kwake.
Kila wiki ana 500,000. Unajua sisi hatuwezi kukupa hela kukupa zawadi kila siku. Tunakupa cha kujitegemea na tuzawadie one day.
Hatupendi uwe chawa.
Umenielewa? Kwa sababu yani mitandao inazalilisha sana. Sio kila mtu anamuona Mama Shea kama kweli ana shida, mtu anamuona kituko unajua. Kwa hiyo kusema tunampa zawadi sijui tuonekane atutaje sijui asante, hapana, asante inaisha, nashukuru asante poa. Ila ana kitu anachokitegemea na sasa hivi anajenga.
Anajenga Masha.
Yeah, kwa hiyo yani hatupendi zile shida zipo tu.
Haya, sasa kazi tunazompa amenunua kiwanja. Yeah. Kwa sasa hivi Watanzania kama wanamsupport Masha, wamsupport kwenye ujenzi.
Wamsupport kwenye ujenzi kiukweli.
Kwenye ujenzi.
Tunamuombea hilo matofali, mwenye simenti, sio muda wa kupeana vijola na mawigi huu. Mimi ni akitaka mimi hapa yapo. Tumpeni vitu vya maana na watoto, sio kuzaa. Kuzaa ni wanasema kuzaa sana, mwingine anaweza kusema wewe ukazaa sana, lakini no, uzazi kuna watu hawana wanautafuta. Mimi nampongeza sana. Na kama yani ingekuwa Marekani yule angesaidia kulea na serikali, ila tuko Afrika. Tumsaidie sisi, tunaona tunafurahishwa naye kwenye mitandao.
Ni kweli.
Yes.
Ni zawadi gani ambayo binafsi wewe unaipenda?
Kwake mimi labda nitamsaidia ada inshallah, kwa sababu mwanae kafaulu tayari. Kuna vitu vidogo vya mahitaji ya mtoto wa shule.
Na kwa muhimu
Na hivyo hatukutaka hata tuongee, tutavifanya, mtoto wake ni wetu. Mbona
Na tumeona GIGY Money unasaidia sana watu, una roho ya pekee.
Yaani unaona mimi nasaidia? Diamond simfikii, Masha simfikii. Yaani ndio hivyo tu, yani watu wema hawajawekwa kwenye wema. Wewe ni mabaya yanaonekana kuliko mema. Ndio.
Hem, tuambie Masha, kwa nini una roho ya kusaidia watu sana mpaka Gigi anasema kwamba wewe si hakufikii?
Hata yeye mwenyewe akasema anifikii.
nikwambie Gigi yeye ajioni. Lakini mimi mwenyewe pia simfikii huyu. Kwa sababu Gigi ni mtu ambaye ana roho safi, ukiacha umapepo. Unajua shida ni kwamba watu wanakuwa hawaaminiki wale watu mapepo, wanaonaga kwamba hawa ni mataila, ni machizi. Lakini hatuwezi kujisifia pia tuna mioyo mizuri, ila Mungu mwenyewe ndo anajua.
Yaani kuna muda mtu anaogopa kutuambia shida, anaweza tutamtangaza, kumbe si ndio anaweza kukus.
Anaweza tutamtangaza si atu.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.